Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika kwenye darasa la kiroho. Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe rafiki yako, mkaribishe ndugu na jamaa. Waambie tayari neno la Mungu limekwisha kuanza huku. Haleluya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakualika Roho Mtakatifu katika kipindi hiki. Najiweka wakfu kutumika kama chombo chako Mfalme Yesu. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natakasa kipindi hiki kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Somo tulilonalo, somo kuu ni itambue na ikomboe nafsi yako rohoni. Ndio somo kuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Title ni itambue na ikomboe nafsi yako rohoni au katika ulimwengu wa roho. Subtitle ni ukombozi wa urithi na baraka za nafsi yako. Ukombozi wa baraka na urithi wa nafsi yako. Haleluya. Ukombozi wa urithi na baraka za nafsi yako. Kama unakumbuka msingi tuliouanzisha kuhusu nafsi, tulisema nafsi inaumbwa na mambo kadha wa kadha. Jina inaunda nafsi yako. Leo tunaangalia nafsi inavyoundwa na urithi na baraka. Kwa ndani ya nafsi yako kuna urithi, pia kuna baraka. Ni portion ya nafsi yako, urithi na baraka. Kaa nami utakuja kuelewa, utapata maarifa na tutakwenda kukomboa nafsi zetu. Haleluya. Haleluya. Ukombozi wa urithi na baraka za nafsi. Nafsi yako ina urithi pia ina baraka. Haleluya. Twende Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 30. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 30. Anasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na wakatawale samaki na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akawaambia, akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ehe. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni. Mungu akawabarikia akawaambia, ehe, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndivyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Anamuumba kwa sura na mfano wake. Baadaye anamsheniza baraka, anamkirimia baraka, azae aongezeke, azae watoto, alime apate mazao, ndege wa angani akatawale. Hizo ni baraka, lakini zimetamkwa rohoni, kwa jinsi ya mwili bado. Kwa jinsi ya mwili hatujaona akienda kulima, ila ni kwa jinsi ya rohoni kashatamkiwa baraka. Baraka zako umeshatamkiwa, kila mmoja shatamkiwa baraka, kila mmoja na baraka. Kazi ipo pale kuzipata zile baraka. Haleluya! Kazi ipo kwenye kupata hizo baraka za rohoni Zije kwa jinsi ya mwili. Kazi ni kupata urithi na baraka ambazo umetamkiwa na Mungu au umeumbiwa na Mungu. Kuzipata ndo kuna vita, ndo kuna ushindani. Baada ya dhambi, baada ya kumkaribisha shetani, ndo vita ya kumiliki hizo baraka, ndo vita ya kumiliki hizo urithi uliopewa. Ugomvi ulianzia pale shetani aliporuhusiwa kuja duniani. Ndiyo maana ana mawakala zake ambao ni wachawi, wanakufunga usipate hizo baraka. Haleluya. Yohana, waraka watatu wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Haleluya. Waraka watatu wa Yohana mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tutasoma mstari wa pili, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Roho kwenye Biblia ya Kiingereza ametumia neno soul. Haleluya. Kwa hiyo baraka zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, kwenye nafsi yako ambazo umeshatamkiwa. Adam hajafinyangwa na mavumbi na udongo wa ardhi, lakini tayari kashatamkiwa baraka. Wewe hujazaliwa, lakini tayari baraka zako zipo. Kazi ni kuzipata. Vita. Haleluya. Ndio maana unahitaji ukombozi wa urithi na baraka za nafsi yako. Kumbuka somo kuu ni itambue na ikomboe nafsi yako. Unaitambua, aha, unatambua kumbe mimi kwenye nafsi yangu kuna urithi na baraka, lakini mbona sina? Kuna utajiri kwenye nafsi yangu, kuna urithi kwenye nafsi yangu, kuna baraka, lakini mbona sizioni? Unaingia kwenye ukombozi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 mstari wa 27 mpaka 28. Haleluya, haleluya. Kumbukumbu la Torati sura ya 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 3 ule mstari wa 27 na 28 anasema hivi: kwea katika kilele cha Pisga, ukainue macho yako upande wa magharibi na kaskazini na kusini na mashariki, ukatazame kwa macho yako, kwa maana uvuki mto huu wa Yordani. Lakini mwagize Yoshua, umtie moyo mkuu, umtie na nguvu, kwani ndiye atakayevuka mbele ya watu hawa, na nchi utakayoiona atawarithisha yeye. Basi tukakaa katika bonde lililo lekea Bethpeori. Akainua macho akaiona Kanani ile, akamwambia Yoshua ndiye atakayewarithisha ile nchi. Hawajaikanyaga, ila tayari kwenye ulimwengu wa roho wamesharithishwa. Urithi ulianzia kwa Abraham kabla hajaitwa Ibrahim. Ulianzia kwa Abraham kuwapa hii nchi. Kwenye ulimwengu wa roho na nafsi zimeungamanishwa na ile baraka ya nchi na urithi na utajiri wa ile nchi, ila sasa ule utajiri hawajaupata. Vita, vita. Haleluya. La saka pashete. Haleluya. Yoshua 1 sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yoshua, kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 9 anasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndiye utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, anaambiwa Joshua. Baraka umeshapewa kwenye ulimwengu wa roho na nafsi yako imesheheni baraka, ila sasa kuzirithi hizo baraka na utajiri na huo urithi, uwe hodari na moyo wa ushujaa, anaambiwa Joshua. Nini shida? Ni baada ya dhambi kuingia, baada ya kumkaribisha shetani, tunakula kwa tabu, kwa uhodari. Haleluya, tunamiliki kwa uhodari. Na ikiwa umelishika neno la Mungu, unashika maagizo ya Mungu, vita ipo kwako. Ukiwa unalitia jina la Bwana Yesu, vita ipo kwako ya umiliki.
Hawa ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu. Ila naambiwa Joshua uwe hodari na moyo mkuu. Kwa sababu gani? Kwenye ile nchi kuna Mhiti, kuna Myebusi, kuna Mkanaani, kuna Mgirgashi, kuna kabila lile limeshikilia ile Kanaani, ile baraka zao. Kuna mtanange wa kuwangoa. Haleluya. Kuna mto Yordani ni kikwazo. Njiani kuna Waamaleki ni kikwazo. Kuna Wafilisti, kuna Waamaleki ni kikwazo cha baraka na urithi. Lakini nafsi yako ni tajiri, hakuna maskini. Nafsi yako ni tajiri, ina baraka, ina utajiri, ina urithi. Je, unajitathmini? Je, mimi ninayo? Wenzako wanakuzunguka, wanaenda kwa mganga ili wazichote zile baraka wanatoa na kafara. Wanakuibia nyota yako na baraka zako wanaiba. Unahitaji hodari. Joshua anaambia uwe hodari na moyo mkuu. Anaendelea kusema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote ndiyo aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Upate kufanikiwa sana kila uendako. Sheria ya Mungu, utii wa neno la Mungu. Ehe, anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, neno la Mungu lisiondoke kinywani mwako, ndipo utakapostawi na kufanikisha njia yako. Njia ipi? Ya kuendea urithi na baraka na utajiri wao. Nishakwambia nafsi yako ina urithi, ina baraka na utajiri. Ili uvimiliki, sio bla bla, ni kuwa hodari na moyo mkuu na ushujaa, ni kuwa na maarifa ya neno la Mungu na kuzishika amri za Mungu. Kitabu cha neno la Mungu kisiondoke kinywani mwako. Neno la Mungu, neno la Mungu isiondoke kinywani mwako, utapata urithi. Joshua ni mtu wa Mungu, ni mcha Mungu, ila naambiwa awe hodari. Sembuse mimi na wewe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.